Bana, kunayo hii taarifa kutoka kwa mtangazaji wa shirika la utangazaji la TBC, Tanzania Broadcasting Corporation. Anazungumzia TBC FM. Mtangazaji wa kipindi cha Papaso D Jaro Arungu ametangaza rasmi kuachana na kazi ya utangazaji katika shirika hilo la utangazaji la TBC mara baada ya kuhudumu kwa takriban miaka 20 tangia mwaka 2004 mpaka mwaka huu 2024. D Jaro Arungu alikuwa ni mtangazaji wa vipindi vya burudani kupitia TBC FM chini ya shirika la utangazaji la TBC, Tanzania Broadcasting Corporation. Hii hapa ni clip fupi ambayo inamuonesha D Jaro Arungu akiongea namna ambavyo amefikia hatua hii ya kuacha kazi katika shirika hilo la utangazaji. Mtazame, lakini pia kwenye maoni tunataka maoni yako, unadhani ni kipi hasa ambacho kimempelekea D Jaro Arungu kuacha kazi katika shirika hilo la TBC? Tazama clip hiyo hapo kwa makini, lakini pia njoo na maoni yako kwenye comments.
Mambo vipi mdau wangu? Napenda nichukue nafasi hii kukujuza kuwa kuanzia leo tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2024 nimeacha kazi TBC FM. Ikumbukwe nimekuwa TBC FM toka mwaka 2004 hadi leo ni 2024. Niseme asante sana kwa TBC kwa sababu bila TBC nisingefika hapa nilipo. Nichukue nafasi hii pia kwa kumshukuru mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba Chacha na viongozi wengine wote wa TBC. Lakini pia bila kuwasahau wafanyakazi wenzangu wa TBC. Nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kusema asante kwa mashabiki wangu wote popote mlipo ndani na nje ya Tanzania, kwa sababu bila nyie hata zile tuzo ambazo nimekuwa nikishinda mara kwa mara za Tanzania na nje ya Tanzania zisingewezekana. Mungu awabariki sana. Asante.
D Jaro Arungu alikuwa ni mtangazaji wa kipindi cha Papaso, kipindi cha burudani kupitia TBC FM, lakini pia alikuwa ni mtangazaji mwenye aina tofauti ya kiubunifu, lakini pia ni miongoni mwa wale watangazaji wa vipindi vya burudani katika historia ya utangazaji hapa nchini kwetu Tanzania ambao wameibuka na tuzo nyingi kweli kweli katika kuhudumu katika eneo hilo la utangazaji wa vipindi vya burudani. D Jaro Arungu ameibuka katika tuzo mbalimbali za Tanzania lakini pia kimataifa katika eneo hilo la utangazaji wa vipindi vya burudani. Hatujajua ni nini hasa ambayo ni sababu ya yeye kuacha kazi katika shirika hilo la utangazaji la TBC. Pengine ni dili nono ambalo amelipata kwenye mashirika mengine ya utangazaji, au ni hatua stahiki ya yeye mwenyewe kupumzika katika eneo hilo la utangazaji. Mimi na wewe hatujui, lakini kama una chochote ambacho unafahamu kuhusiana na taarifa hii ya D Jaro Arungu, tafadhali tuandikie hapo kwenye comments maoni yako kufuatia hatua hii ya D Jaro Arungu kuacha utangazaji katika shirika la utangazaji la TBC. Mimi ni Mausha Prasa na hizi ni updates za entertainment kupitia VOT Media. Hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Na nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion ambao wamebobea kuuza bidhaa zote za kisasa maalum kwa ajili ya kuremba nyumba yako. Lakini pia tunapewa nguvu na Nyota Driving School ambao wanapatikana mtaa wa Mkuyuni, Raksiri, Mwanza. Wapo wamebobea katika kutoa elimu ya usalama barabarani kwa madereva lakini pia walimu wa madereva. Nyota Driving School ni mwamba barabarani katika swala zima la kutoa elimu ya usalama barabarani. Bye bye.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa Dereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.